Na sasa ni saa 7 ndio tumepokea msafara huu insha Allahu taala. Kwanza tunawapa pole sana kwa sababu wenzetu kule Zanzibari safari zao ni fupi, lakini safari ya leo ni toka saa 2 asubuhi mpaka saa 7 usiku.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Masjid Khairia Tabora, na hii ni saa 7 na robo kwa saa za Afrika Mashariki, ikiwa hii ni siku ya Jumamosi tarehe 4 mwezi huu wa 7. Ni Harith Othman Kusa Sanda na Hatu Ibn Mriva. Alhaji Sheikh Mavumbi hapa anapokea msafara huo unaingia, msafara huo unaingia. Na msafara unaoona ni madai kutoka Zanzibar. Kutoka Zanzibar ni wa madai hapa, ni wengi kutoka Zanzibar, na hilo ni wanasimama kama hivi, na kinachoendelea hapa ni kwamba wanawasili. Sheikh Mavumbi anawakaribisha wageni wake hawa kutoka Zanzibar. Ni saa 7 nimesema hii sasa hivi na dakika kama 20 kwa saa za Afrika Mashariki, na wageni wengi wanaonekana hapa, watashuka hapa muda sio mrefu tayari kwa ajili ya wanao msafara mkubwa sana hapa wa Kidawa kutoka Zanzibar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wageni wenzangu, tulipokuwa kwetu kule Zanzibar tulitoa fikira kwamba mwaka huu katika safari zetu tuende katika mkoa wa Tabora, na niliokuwa nikizungumza naye, ingawa tuko katika vikao vyetu, nilikuwa nazungumza na shekhe huyu Al-Allama Shekhe Ibrahim Mavumbi, ambaye yeye ndio shekhe wa mkoa huu wa Tabora, ndio kiongozi mkuu katika mkoa huu katika upande wa dini, na mwandishi wetu ni mwandishi wa mufti mkuu Shekhe Abubakari bin Zuberi bin Mbwana Al-Muazzam kutoka Dar es Salaam. Kwa hivyo habari zetu zinachukuliwa moja kwa moja na zitachukuliwa moja kwa moja kwa kuja kwetu, na yeye huko aliko anafahamu sasa wageni wamefika Tabora, kama anavyofahamu mufti wa Zanzibar kwamba leo vijana wake wako Tabora, basi na mufti wa bara naye pia anajua kuna ujumbe leo umeingia katika mji wa Tabora.
Naam. Naam.
Tumuombe sana Mwenyezi Mungu kwa siku hizi ambazo tutakaa hapa, atuafikishe malengo yetu yakamilike na umoja wetu uimarike. Sasa kwa kuwa safari ilikuwa ndefu, watu walikushapumzika kidogo, lakini lazima tupate makaribisho kutoka kwa kiongozi wetu Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa. Hawa
Naam.
vijana wako wanatoka Zanzibar kwa ujumla. Zanzibar tumegawanyika maeneo mengi, kuna wanaotoka kaskazini, kuna wanaotoka mjini, kuna wanaotoka kusini ya Zanzibar, lakini wote wanatoka Zanzibar.
Naam.
Kwa hivyo timu hii imekuja hapa kwa nia moja tu, la ilaha illa Allah.
Illallah.
Uhusiano wa kiudugu ndio ambao sisi tunao.
Naam.
Kwa hivyo sitaki leo nianze kuzungumza hapa, nikukaribishe nikuombe Sheikh uwasalimie, baadaye wakapumzike na mengine ya kiubinadamu yafanyike.
Naam. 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 Inshallah.
Karibu sana.
Uhayikum bitahiyati lislam. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa Sheikh Thabit, mjumbe wa Baraza la Ulama kutoka Zanzibar, ndugu zangu kina mama na kina baba, vijana wetu kutoka Zanzibar. Naitwa Sheikh Ibrahim Mavumbi, Alhaji Sheikh Ibrahim Mavumbi, Sheikh wa mkoa wa Tabora. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti Na kwa niaba ya Waislamu wa mkoa wa Tabora, kwanza nawakaribisheni, karibuni sana mkoa wa Tabora, na poleni sana na safari ndefu, maana wenzetu kule Zanzibar ni safari ya dakika 20 imefika. Toka asubuhi, toka jana usiku mpo katika meli. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie apime umbali kutoka Zanzibar mpaka Tabora, apime kwa hatua zile hatua, Mwenyezi Mungu akulipeni thawabu. Kama alivyosema Sheikh Thabiti, kwanza tunamshukuru Mufti wa Zanzibar Sheikh Swaleh Omar Kaabi kwa kumruhusu mzee wangu, shekhe wangu, babu yangu kuja na kundi kubwa katika mkoa wetu wa Tabora.
Omar Kabi.
Kwa mkoa wa Tabora Sheikh Thabiti ndio kundi la kwanza kufika. Yaani mimi na miaka 50 na 54 nimezaliwa Tabora. Hii shekhe ndo mara ya kwanza. Kwa hiyo naona kama vile nimeangukiwa na nyota ya jaha. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Lakini pia kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti anatambua ugeni huu, maungano mema, mashirikiano mema yaliyopo baina ya Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali Wambwana na Mufti wa Zanzibar imekuwa ni asbabi ya Sheikh Kombo, Sheikh Thabiti kuja wapi Tabora na kundi hili kubwa. Sheikh wangu nakushukuru sana, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri.
Amin.
Lakini la pili, jamani, sisi watu wa bara huku tuna maisha yetu na nyinyi watu wa Zanzibari mna maisha yenu. Niwaombe kina baba na kina mama, mapungufu basi yatakuwa ya kwetu sisi, lakini makamilifu yabaki kwenu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Lakini kama alivyosema Sheikh Thabiti kwamba Mheshimiwa Mufti baada ya kujua kuna ugeni mkubwa unakuja toka Zanzibari, kamtuma mwandishi wake, mwakilishi wake kukusanya taarifa za ugeni wenu ziwe kama kumbukumbu katika ofisi ya Mheshimiwa Mufti. Kwa hiyo haya yanayofanyika hapa yanarekodiwa, yanahifadhiwa, ni kama kumbukumbu ya mkoa wa Tabora katika ofisi ya Mheshimiwa Mufti. Sawa Shekhe?
Naam.
Naye karibu ni Sheikh Harith, karibu wa sabahi wageni, lakini ujue kwamba wamechoka.
Ninavyoona kama hamjachoka eh? Na Sheikh Mavumbi sio mkweli wewe, wana sura za bashasha kabisa. Nilikuwa pale yule wakati anarekodi namwambia hebu angalia yupo aliyechoka hasa. Maana tulikuwa tunataka kuona mtu aliyechoka kabisa anataka kukaa, hatukuona hata mmoja. Yaani picha hiyo nilikuwa namwambia tutafute mtu anayeonyesha katoka Zanzibar kachoka, hatukuipata hiyo picha. Nasikitika sana. Sijui mlikuwa mnajikaza tu au ni kweli hamjachoka kama ninavyoona. Alafu nikiwatazama nyinyi kama mmeshazoea kabisa Tabora. Na mimi nakushauri wasiishie msikitini, wapite sokoni hawa au wapite sokoni, minadani kule, tafuta hata mahala pa kuwatembeza kule wakaone milima ya kwetu. Msile vyakula vya Zanzibar, mnasikia shehe? Achaneni na mpunga, kuleni vya Kisukuma, vya Kinyamwezi eh? Akikuletea ubwabwa shehe kataa, mwambie nataka cha Kisukuma kile. Na mimi nashukuru sana jamani eh? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na sasa ni saa 7 ndio tumepokea msafara huu insha Allahu taala. Kwanza tunawapa pole sana kwa sababu wenzetu kule Zanzibari safari zao ni fupi, lakini safari ya leo ni toka saa 2 asubuhi mpaka saa 7 usiku. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wametoka salama na Tabora wamefika salama na tumewapokea salama. Sheikh Thabiti, karibu sana katika mkoa wa Tabora, karibu sana Mabatini katika msikiti wa Sheikh wa mkoa wa Tabora Alhaji Sheikh Ibrahim Mavumbi, na pole na safari.
Insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mshikamano huu
Naam.
wa kidini.
Naam.
Tunayo mishikamano mingi kama Watanzania, lakini huu mshikamano maalum kwa ajili ya dini ya Kiislamu.
Naam.
Ndugu zetu, na nizungumza kwa niaba yao kutoka Zanzibar, Wanatoa shukurani nyingi za mapokezi mazuri
Naam. Naam. Amin.
na muunganisho mzuri kutoka Zanzibar hadi Dar es Salaam na Dar es Salaam kuja Tabora.
Naam. Naam.
Kwa niaba ya Mufti wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi, sisi tunatoa shukurani nyingi kwa mapokezi haya na natarajia tutapata mengi zaidi.
Naam. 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 Insha Allah taala.
Kwa usiku huu naomba niishie hapa insha Allah.
Naam.
Shukurani ziendelee kwako Mheshimiwa Sheikh wa mkoa pamoja na wajumbe wako pamoja na kamati yako kwa ujumla.
Amin, amin, amin. Amin. Na sisi kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti tunashukuru sana muungano huu ambao umepatikana baina ya ofisi ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi na Mufti wa Zanzibar, na kuruhusu Sheikh Omar Swaleh Kaabi kwa kukubali kuja Tabora, na sisi tunasema karibuni, tuko pamoja inshallah.
Sheikh Omar Saleh Kaabi.
Maungano haya Mwenyezi Mungu atabariki na kutia neema na mafanikio makubwa.